Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2 au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Eh?
Adui wa Harmonize ndio mimi, adui wa Harmonize. Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi, ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamee sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTVTanzania. PTVTanzania.
Mwanaume wa kweli halii kwa mwanaume mwenzie nipe kodi, halii kwa mwanaume mwenzie naomba watoto waende shule, halii kwa mwanaume mwenzie ninunulie furniture, halii kwa mwanaume mwenzie naomba tiketi, halii kwa mwanaume mwenzie naomba ni perform, halii kwa mwanaume mwenzie naomba hichi, naomba hichi, mtoto amefanya hivi. Mwanaume wa kweli unafanya kazi, ukutana na mwenzio, mnakaa mnatumia.
Na imani hapo unamzungumzia H Baba, si ndio?
Wengi tu, kwani ni mmoja?
By the way, tumeona yale ambayo pia yanasambaa kupitia mitandao ya kijamii juu ya H Baba. By the way, tunafahamu H Baba alikuwa chini ya Konde Gang na akiwa kama mhamasishaji na
We lini umeona alitangazwa kwa mhamasishaji? Kuna vitu vingine ni kualikwa, amealikwa Timbulo, juzi amealikwa Pamvile, juzi amuona amekuja.
alikuwa anaalikwa kwenye baadhi ya events za Konde Gang.
Sasa ukisema huyo anaalikwa watu wengi, mimi mwenyewe naalikwa. Wewe lini umeona Konde Gang ilisimama ilisema fulani mhamasishaji? Msiongelee Konde Gang kwa uongo. Wanyonge, wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kuna vitu vingine tusinyoshe vidole vitu vya uongo. Lini Konde Gang kila mtu ambaye wamemsajili walikuwa wanasimama wanasema huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu. Ukisema kualikwa, wamealikwa watu zaidi ya 2000 pale. Watu wote wanaalikwa kwenye event, watoto wanaalikwa kwenye sherehe, kuna wanaopata muda wanaenda, kuna wasiopata muda. Kwa hiyo watu wote walioalikwa wale utasema wanafanya kazi Konde Gang. Tu wanyonge mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Kwani Harmonize
Juzi yule dada aliimba naye nyimbo ya Uomoyo, anaitwa nani?
Jeni Miso.
Jeni Miso. Angalia wema aliofanya Harmonize. Hivi unajua ile wimbo wa John Miso Harmonize amefanya kwa sababu ya mapenzi kwa yule mama. Amefanya Harmonize achukui pesa yote ya digital platform. Yote anachukua yule mama. Lakini zuri zaidi yule mama Harmonize Konde Gang imegharamia video, imegharamia audio na mapato ya ile nyimbo kokote Harmonize atakapo perform kuna 20% akiuimba ule wimbo lazima yule mama apate. Sasa imagine Harmonize ataenda kuperform nani show ngapi?
Hapo
Ngoja nimalize, usiniharakishe, shehe, umeniuliza niache nijibu vizuri. Harmonize ataenda kuperform show ngapi? Show zote atakazoziperform Harmonize, yule mama anakula. Mapenzi ya hali ya juu. Umemwona msanii gani? Wapo wasanii wanang'ang'ania nyimbo za watu mpaka walipera. Lakini Harmonize amefanya video, amefanya audio, alafu amemwambia mama, hii ni zawadi kwako kwa sababu wimbo naupenda. Tuendelee kumheshimu Harmonize. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni.
Sasa kuna zile ambazo amezungumza H Baba kwamba alikuwa anapata asilimia chache sana kwenye nyimbo ya Attitude na amepata kiasi cha milioni kama 2 I think kama sijakosea. Amezungumza, huoni kwamba H Baba alikuwa anadhulumiwa pale Konde Gang?
Ngoja, kuna vitu vingine mnataka kuwapa watu maarufu, sio? Kwa sababu vitu unauliza sasa, kama leo unaweza ukanifuata ukaniuliza kitu ambacho cha kijinga afu unataka nikujibu, ni mtu maarufu. She, kila kitu kinakwenda kwa document.
Alikuwa anahitaji asilimia zake.
She, ngoja nikwambie basi. Kwa nini mimi hapo mbona nimesaini BVT, nimesaini nini?
BVT.
Nimesaini mkataba huu hapa mkononi. Sawa, jina langu hili hapa unalijua, umeona kabisa hizi. Umeona? Sasa wewe kama una mkataba weka makaratasi. Yaani simple and clear. Yaani weka makaratasi.
Kwani shughuli ya H Baba Konde Gang ilikuwa ni ipi?
Alikuwa kama msanii mwingine tu anayekwenda, unaomba wana naomba nije, unaenda, unatembea, kama kutakuwa na chakula unakula, unaondoka.
Ilikuwa shughuli yake.
Labda nyinyi mniambia kama mna shughuli nyingine mnaijua, kwa sababu mimi najua tukienda pale tutanunuliwa chakula, tutakula, una shughuli yako unazungumza, kwa sababu mgeni ukienda lazima ukirimiwe.
Sasa kwa nini alikuwa anaomba kodi?
Sasa si hali kashindwa kujipanga, kwa sababu kwa maisha matokeo mtu anashindwa kujipanga. Ni kawaida kushindwa kujipanga. Kama ukijipanga kama hivi, mbona kuna mikataba mikubwa mkubwa Mwanza, mwaka nimeuanza vizuri huu na upiga kweli kweli huu mwaka. Umeona? Februari haijaisha na upiga.
Lakini inasemekana kwamba Harmonize ndo alimuinvite atoke Mwanza aje Dar.
Hii yote hapana, acheni uongo. Sasa ungemuuliza Harmonize mwenyewe, lakini mimi sija kama ange, yani mtu ukiwa invited kunakuwa na mwaliko maalum. Uliona kwenye ukurasa wake anasema nimekuinvite. Kwa sababu mfano kama jana nasikia kuna Mwambino kani invite na kaika kwenye ukurasa wake. Maana yake kaomba ridhaa.
Umepostiwa tu na huna makubaliano au
Wewe tunazungumza swala la mwaliko. Ule ni mwaliko nikaupokea. Bwana, huu mwaliko nimeupokea. Kwa hiyo yeye ana mwaliko rasmi.
kupitia Instagram, mwaliko wa Instagram.
Mimi nauzi tunakwenda kwa evidence. Siwezi kualikwa mimi kupitia tu Instagram. Napenda vijana mnapenda nani ushahidi. Kwa nini twende hivyo? Ndo raha mustarehe. Raha mustarehe ya kuwa na DC wa Insta. Tunakwenda vitu tunakwenda kwa mpango kazi. Soma hiyo message. Shika, shika isome.
Nimeshikilia mic. Okay, sawa.
Sawa, isome nimekuwekea.
Mambo vipi? Kwema? Naitwa CB producer wa Refresh kwa niaba ya management ya Wasafi Media.
Rudi hapo, rudi hapo.
Kwa niaba ya management ya Wasafi Media tumekualika kwenye event yetu ya Mahaba Ndindi Ndi itakayofanyika tarehe 14 mwezi wa pili 2022 pale Mlimani City, Dar es Salaam. Asante na karibu sana. Lakini hajakuja
Ngoja nimalize basi. Shehe, wewe nimekwambia wewe umeuliza mwaliko wa Instagram, tumeelewana eh? Nimekuonyesha mwaliko. Sawa? Sasa huyo mtu uliyomtaja akuonyeshe mwaliko alioalikwa na Harmonize. Nakupa shilingi hela hii hapa, nakupa shilingi 500,000, naomba nikupe ukae nayo. Akikupa message au mwaliko wa aina yote, hii ni shilingi 500,000 taslim. Naomba ukae nayo.
kana
Nakupa unakaa nayo hapa, nataka nikusebe 500,000. Akuonyesha mwaliko aliopewa na Harmonize rasmi kama nilokusomea. Hii ni shilingi 500,000 taslim. Kaa nayo, akuonyesha usinirudishie. Shika. Chukua shilingi 500,000.
Sawa. Jamani, 500,000 hii hapa nimepewa na DC atuonyeshe H Baba.
Akituonyesha hiyo utachukua, utamtagawana wote.
Ehe. Ulichukuliaje baada ya kumuona H Baba ameanza kupost mambo ya Diamond Platnumz na tunafahamu pia alikuwa chini ya Konde Gang?
Mimi niulize watu maarufu bwana.
Kwani H Baba sio maarufu?
Tuulizane, niulize, twende. Niulize watu maarufu. Niulize wewe, niulize kuhusu Harmonize, niulize kuhusu Chidi, niulize, ngoja nimalize, niulize watu maarufu. Mshapata, niulize endorsement za taifa, za nchi, vitu vikubwa vikubwa. Hivyo vitu vidogo vidogo kaulize watoto wana level zao she. Hii ni level kubwa.
Mwijaku, wewe ni miongoni mwa watu wasaliti kabisa, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Ndio. Oshika adabu yako.
Wewe pamoja na H Baba, wewe pamoja na H Baba ni miongoni mwa watu wasaliti, mmekuwa mkimsaliti Konde.
Rudia.
Imedhihirishwa hii, wewe umechukua dili Wasafi na H Baba baada ya kukosana na Harmonize amekuwa akishabikia na kuposti mambo ya Diamond. Nyinyi mnamhujumu Harmonize, nyinyi ni wasaliti. Hii unaizungumziaje?
Sawa, nimependa swali la msingi. Kwanza ukiniambia msaliti wa kitu gani? Mimi si wote ukiniuliza nauliza nasemaga ni shabiki wa mziki mzuri. Kila siku na mnadi Alikiba na mnadi Harmonize na mnadi Timbulo kwa sababu ni shabiki wa mziki mzuri. Kokote kwenye mziki mzuri na kuwepo. Mimi ni presenter, shabiki wa mziki mzuri. Hawezi kuja mwekezaji Tanzania amekuja kuwekeza pesa zake hapa nchini, sawa? Alafu anaomba kutumia brand yangu ya Mwijaku kwa sababu ni kubwa aweze kufikisha ujumbe wake, nikatae. Hivi leo imagine rais anasikia kuwa kuna mwekezaji katoka Kenya au Uganda au nje ya nchi zaidi ya hapo, amekuja kuwekeza, ameomba kuwekeza na Mwijaku, alafu Mwijaku amekataa, atanichukuliaje? Leo unaona hawa VBT wamekuja, wameangalia tuwekeze kwa nani. Leo mimi nitoke tu from niseme sitaki. Hivi mimi nitaonekana nina akili? Wamekuja kuwekeza kwa wazalendo, kuja kuwasaidia Watanzania wenzangu. Leo nikatae mimi kufanya nao kazi, nitakuwa mpumbavu. Maana ya kutengeneza brand maana yake nini? Mimi sitaki kuwaombaomba. Mimi nafanya kazi niweze kula, I have family. Kwa hiyo ukiniambia Mwijaku msaliti, msaliti kwa kitu, kwani nilikuwepo wapi mpaka unaniambia nimesaliti? Mimi ni shabiki wa muziki mzuri na nitaendelea kuwa shabiki wa muziki mzuri. Na nikwambie tu mwisho wa mwezi huu wa pili mkataba wangu wa Wasafi Bet unaisha, na kama wakitaka kuongeza nitaongeza. Wakiona huduma yangu nzuri, wakitaka kusaini nitasaini, kwa sababu wanatoa hela. Hawa VBT wakiongeza mkataba miaka miwili nitasaini. Sitaki kusema kwa ni mfereji mimi kuomba hela. Yaani nikae nilie niombe kodi, mke wangu atanionaje? Yaani mwanaume unakaa niombe? No, siwezi kufikia hiyo hali. Nina macho, nina miguu miwili, nina akili, Mungu amenipa afya. Fanya kazi. Na asiyefanya kazi huwezi kumwomba mwanaume mwenzio utalipa kitu gani? Mwanamke anaweza kaomba hela, anajua cha kumpa. Mwanamke, ngoja nimalize basi. Taratibu nipo au nina haraka? Wewe umeniuliza swali, ngoja nimalize. Au basi utaki nisijibu. Katika maisha mwanamke anaruhusiwa kuomba hela, ana fadhila ya kulipa, ama sivyo? Mwanamke akiomba hela ana fadhila ya kulipa, utapata mabusu, atakubimba bimba, Atakupetipeti pale utaona wa hela yangu imeenda mahalani. Haya, mwanaume unamwomba hela mwanaume mwenzio. Tena mshipa unakusimama, nipe hela ya kodi. Unataka kulipa kitu gani? Utamlipa kitu gani?
Mbona Mwijaku kuna wakati mwingine wewe unaomba hela?
Wapi? Nitafutie sehemu niliomba hela, hata sehemu moja nimelalamika nimeomba hela. Mimi naomba kazi.
Uje kuomba hela kwa
Hata siku moja kazi. Fredi kazi. Nitafutie mimi nitakuongezea hela. Ukipata clip umeona mimi nimesimama sehemu naomba hela.
Naongezewa hela.
Nimesema naomba simu, naomba hela. Hii hapa shilingi 300,000. Shilingi 500,000. Hii hapa shilingi 500,000. Shilingi 500,000. Ukiona clip nimesema naomba hela zaidi ya kuomba kazi utachukua.
Nabaki nazo. Maana kibunda kinazidi kuongezeka.
Ukiona sehemu nimeomba hela, mimi utanikuta na bembeleza, nipe kazi. Bosi nipe kazi. Yaani ndio kilio changu, nipe kazi, nipe contract, nipe mkataba, nipe kazi, nipe contract bwana, naweza kuifikisha kampuni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, nisaidie. Nipe kazi. Ndio nafanya. Na mimi vijana wengi wanakuja ofisini pale Clouds chini. Mwijaku bwana nisaidie, nimeona upo karibu na mfano, naomba kazi. Nyinyi hapa nimewatengenezeni fursa. Nimwambia mshikeni ule madam. Kwa nini hamtaki hela kupitia TV zenu? Semeni kweli. Hamtaki hela. Ndio maana nimewapeni, chukue namba yule mama. Hii brand inatakiwa kutangazwa zaidi mnapokaa kwenye ma TV yenu, ma online yenu, brand ya watu ipite katikati. Wewe ukilipwa milioni 5, mtoto wako na mkurugenzi wako akila, na wewe mtoto wako akila, mtoto wako atanishukuru siku atapiga goti atanishukuru. Atasema baba asante, atakapokuombea baba, ile dua inakuja na kwangu mimi nimekupa opportunity, fursa, kwa sababu mimi najua udada kumpata ni shida. Udada kumpata ni shida. Huwezi kumpata kiurahisi rahisi. Watu wanakwenda ofisini kwake wanashinda miezi miwili wanashindwa hawampati. Kwa hiyo mimi nimetengenezea hapo opportunity, chukueni namba yake dada, mimi kampuni yangu ni media yangu ni nina viewership hawa na nini, unamtumia insight zako bwana, nikiweka tangazo hapa VBT itaenda mjini, itaenda mbele, shilingi ngapi bwana? Milioni 5 mama, madam nipe. Anakupa milioni 5, bosi wako kama milioni 3, milioni 2 umejigia mfukoni wewe. Umeenda nyumbani kwako umempa milioni 1 mke wako, 500,000 umeweka nyumbani kwenye matumizi, 500,000 unakula bata, umekaa umekunja 4, unakaa unaangalia watu wanakaa kwenye mfereji, utawacheka.
Umejifunza nini?
Nisikize, utawacheka.
Umejifunza nini juu ya
Fanya kazi. Ukifanya kazi hautadharaulika mjini. Yaani kikubwa fanya kazi. Ukishakuwa mtoto wa kiume fanya kazi, jivunie kufanya kazi.
Kwa hiyo tukutegemee pia tarehe 14 pale Mlimani City tutakuwepo, si ndio?
Sasa ukishatumia mkataba, mimi nina mke, have family na familia, sijajua mke wangu alipanga utaratibu gani, kwa sababu mimi sio mtu ambaye naenda tu sehemu, huwa namshirikisha mke wangu. Kama mke wangu ana ratiba kapanga, basi nitaifuata ratiba ya mke wangu. Kama atasema ratiba sijaipanga, basi kwa hiyo lazima nimsikize mke wangu.
Ukikutana na H Baba tarehe 14.
Siwezi kuonana naye. Mimi level nitaka hata
Harmonize namba ngapi?
Harmonize namba 2, namba 1, Tembo namba 1.
Bwana jamaa akasema Harmonize namba 2, au si?
Bwana, ulimi hauna mfupa.
Ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo. Adui wa Harmonize ndio mimi adui wa Harmonize, Harmonize mwenyewe hana lolote sasa hivi ana jambo.
Kasheshe.
Eya, jeshi.
Habari ndio hiyo. Yaani hiyo ndio habari ya mjini.
Jamani, Mungu tusamehe sisi jamani.
Hapo patamu hapo.
PTV Tanzania. PTV Tanzania.